Ni rahisi sana kuamini pale mambo yako yanakwenda vizuri. Pale mambo yakianza kuwa hayaendi vizuri, mashaka yanakuingia, hasa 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 pale ambapo wewe mwenyewe Mungu unayemjua ni Mungu wa kuhubiriwa kutoka madhabahuni. Yaani Mungu unayehubiriwa ni Mungu unayemjua ni Mungu anayehubiriwa kutoka madhabahuni, Mungu unayemsoma kwenye Biblia. Huyo Mungu wa namna hiyo hatakusaidia katika mazingira ya namna hiyo. Ni lazima uwe umeshafika mahali, umeshafika pointi ambayo huyu Mungu unaweza kumsikia mwenyewe, unaweza kumuona, kama si wazi basi kwa maono. Pili, awe amekutoa mahali ambapo mikono ya wanadamu yote ilikwisha kushindwa, juhudi zote za wanadamu zilishashindwa, yeye akakutoa pale. Fikiria kwa mfano mtu aliyekuwa amekufa akafufuliwa. Huyu mtu hata akutane na genius au mtu mwenye utaalamu kiasi gani wa kupindua maandiko na kupindua Biblia na kukanusha kwamba Mungu hayupo, huyu mtu huwezi kumshawishi kwamba Mungu hayupo. Amen. Kwa sababu alikufa siku mbili, alikufa kwa siku tatu, akawa haishi. Baada ya maombi akafufuka. Huyu mtu huwezi kumshawishi kwa vyovyote vile kwamba Mungu hayupo. Mtu alikuwa ameoza mguu, madaktari wameshauri mguu ukatwe, imeshindikana, hakuna namna ya kupona. Alipoombewa mguu, kidonda kikakauka, akapona. Namkumbuka mama mmoja alikuwa pale Lugalo mwaka nafikiri 2015 na 15 au na 14, sikumbuki vizuri, kati ya hapo nilikuwa namuombea yule mama, nilikwenda kumwombea hospitalini pale Lugalo hospitali. Mguu una kidonda kikubwa sana mpaka mfupa unaonekana. Yuko hospitalini miezi, wanamtibu lakini kidonda hakikauki. Lengo la madaktari kidonda kikauke, wachukue nyama kutoka sehemu nyingine za mwili wabandike pale, lakini sasa hakikauki, miezi imepita. Yule mama ni Muislamu na binti yake na mjukuu wake wote waliokuwa pale ni Waislamu. Yule mama pamoja na Uislamu wake, unisikize vizuri, nikafika nimwombee, nikamwombea. Baada ya wiki moja kidonda kikawa kimekauka. Wiki ya pili wakaweza kubandua nyama kwenye sehemu zingine za mwili wakabandika pale, mguu ule ukapona kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Mguu ule ukapona kabisa, yani kama ukabaki ni kovu, kama hakuwahi kuwa na kidonda kikubwa kiasi kile. Sasa unasikiza kama kile. Mtu huyu hata ufanyeje, sio rahisi kumwambia Mungu hayupo, kwa sababu alikuwa kwenye hali ambayo madaktari wameshashindwa. Yameanza mapendekezo, labda mguu ukatwe. Lakini mguu ukatwe vipi? Maana ana sukari, ana pressure. Kwa hiyo ni kama wanaongea tu vile, ni kama wanamtega tu, wanasubiria tu huyu basi tu, hakuna namna nyingine.